Nikamwambia Bunju, jua wale watu watatu wale, wawili wanaume, mmoja mwanamke. Anaambia mmoja mwanamke, naambia haya, mmoja mwanamke. Lakini wote wamevaa jinzi na fulana Babu Seif. Ndio wanawake wakikosa walivyo.
Mm.
Wewe unaweza kumuona kuvaa gauni. Basi kweli hapo twenda zetu sisi. Ta, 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 ta. Sasa vile tunakwenda sasa tunakaribia kwa kina Gagu, wakajigawa wale watu watatu wale.
Mm. Mm.
Mmoja akakaa huku, mmoja akakaa kando, alafu yule mwanamke yuko katikati ya barabara.
Katikati ya barabara, yaani nyamaza,
Naye anakuja huku. Yaani tukutane sura kwa sura.
sura kwa sura,
Nikamwambia Bunju usipande juu ya paveti na mimi huku sipande juu ya paveti, hapa hapa chini ya barabara. Ndio tutakwenda nao sawa hapa. Basi yule mwanamke ndo alianza kupiga kelele, Nina stop man. Nina ubani, Nina stop. Eti anatuuliza nyinyi wakina nani, simameni. Si hatuelewi. Hao tunakuja. Nini wakina nani, stop man. Za ubulala Nina. Yaani kwamba atatupiga risasi.
risasi
Basi tunatembea. Ta, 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 ta. Kama hapa na kwenye ukuta hapa. Akaibuka jamaa kutoka kwenye kiza huko. Nina man, stop man. Akatoa bunduki kweli. Kutoa bunduki aja sasa na huyu huko anakuja huko.
huku
Huyu anakuja kwa Bunju na huyu anakuja kwangu mimi.
patamu hapo.
Akaja akasimama kama pale mbali kidogo. Nina ubani. Nikamwambia mna ubani, mna ukolani man, wewe na ubani. Basi yani vile alivyosikia alivyoongea vile tu. Unajua Babu Seif mtu mwenye lugha yake We hata kama vipi unaigiza anakujua.
Mm. Mm. Anakujua lafuzi ya matamshi
Basi lafizi ya matamshi. Kaambia nina ubongo mani nina. Nikamwambia ufuna ndoni wewe. Usuku kangaga man, tina tumefuna imali hapa. Nikamwambia hapa haiko imali man, iko na mani igazi ngapa.
ipo.
Iko na igazi haiko imali. Yule mshikaji ikabidi asimame vile nilivyomwambia mimi. Nikamwambia hapa hamna hela, hapa kuna damu, hakuna hela.
Mm.
Ndoni man wewe hela haiko imali, iko na igazi ngapa. Sasa ile tukio mimi naongea naye au sio bwana? Huyu mmoja huyu akajisogeza karibu na Bunju.
Mm. Kosa hilo
Hilo kosa Babu Seif na mbwa alikula hii kidevu.
moja tu,
Ga, nasikia pele. Bunju kakurupuka na huyu anatoa macho kule. Mimi nimeshaingia na kamata kongomero, nimeingiza mguu nyuma. Nimebiduka naye chini.
mwanamke
Mwanamke kasimama katikati ya barabara. Sasa mwanamke anza kupiga makelele, apiga ukunga wa kikosa ule.
makelele, unapigwaje ukunga kikosa
Piga ukunga ule wa kikabila yenyewe original Babu Seif. Sasa hizi nyumba zilokaa hapa Bennett. Kumbe wale ni watoto wa mitaa ile ile hapa ya pale.
ya hapo hapo.
Sasa ile Babu Seif nilivyobilingiana naye hivi kama mimi nimemkalia kifuani hapa, alafu nimemkamata kongomero. Kukamata kongomero nimetoa moto.
Mm.
Mwenyewe aamini, miguu yake yote mikono iko huku nyuma huku, hana cha kufanya.
Mm.
Nimemtolea moto. Bunju yule keshamzimisha.
Kwa kidevu
Yani kazima, alafu keshafokoa, keshatoa na bunduki.
huwa babake.
Huyu sasa anamenyana na mimi, Bunju naye huku kaja kafokoa bunduki, kufokolewa bunduki kamwachia. Kakurupuka ile kukurupuka, Babu Seif. Unaambua alikwenda kuingia katika milango ya kwao kama vile nguruwe.
Mm.
Yule mwanamke naye mbio, yule aloachwa chini pale anakoroma kazima.
Mm. Kazimia wewe,
Basi mimi na Bunju wao tata mpaka kwa kina Gagu, kagonga kwa Gagu mle kiki kiki, oya vipi, umefungua Kajole, naambia fungua, akafungua, tukaingia ndani mle, mlango akafungwa. Vipi Masela? Naambia mafala wametaka kutukaba hapo, alafu tumechukua bunduki mbili hizi. Bwana Gagu, umechukua bunduki? Naambia nimechukua bunduki hizi. Bwana watakuja sasa hivi hapa. Naambia wewe wache waje, alafu ndo tutakuja kujua hapa hapa. Tena Gagu chukua hii hapa shilingi 4,000 tugee unga kwanza. Babu Seif sikufichi, yule Gagu mwenyewe akukaa chini. Yaani anazunguka mle ndani, katolea unga, lakini yeye anazunguka.
moja ikai mbili ikai. Mm. Mavidebe
Masela vipi? Hao watakuja, naambia wewe waje waje kwanza hapa, sisi tuko kwetu. Au sio kwako hapa? Ulipi kodi? Mimi nalipa. Ambia wacha waje.
Tena siku ilikuwa sina bangi, nikatengeneza tu ya sigara ile, nikamwagia unga Babu Seif kibao kwa ile ya rosto nilokuwa nayo, nikakunja, nikapiga moto. Vuta nimevuta, inafika nusu tu, Bunju kachukua unga anachoma. Anambia Mani Kajole, mimi muda wa kuunda sina. Kaeka kwenye foili anachoma. Choma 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 mara. Yaani hatujamii ile cocktail haijafika hata nusu, nasikia mlango kwa inagongwa. Ka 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 ka. Gagu anambia wasikia wamekuja. Nikamwambia Gagu kawachukua wewe nenda tu. Si watoto wa mtaani kwako? Mimi najua watoto wa mtaani kwangu hawa maana West Coast hawa. Nikamwambia wewe waache waje ndani. Gagu akaenda mpaka nje, mimi naendelea kuvuta. Nikaona ngoja kwanza wao tunaonyeshe tiles na sisi kwamba wenyewe tumepagawa.
Umepagawa.
Kwa sababu safe si mlango una pazia ule eh.
Ah.
Mimi nikavuta ile pazia vyu likaja mpaka huku nyuma ya mlango.
Mm.
Gagu nikamwambia ufungue mlango uweke wazi. Alipoweka wazi mimi nikawa nimeingia pale nyuma ya ile pazia, lakini ule ufito wa mlango ule naona kule nje.
Basi. Mm.
Si mlango ukiuvuta hivi unabakia ile pale sasa naona kule nje kwa sababu kuna taa.
Mm. Ulofito uwazi ule.
Huku ndani sisi baada ya kusikia vile tu Gagu alivyotoka tu Bunju akazima taa ile pa.
Ta.
Sasa tunasikia wanaongea na Gagu. Gagu man, u brother zako waongea na hapa man. Baya rob majita hapa panze man. Anaambia kaka zako wameingia hapa ndani wamewakaba machizi hapa nje. Gagu anawauliza sasa, watate ndoni kwa machizi, watate tu spams mda kwetu. Yaani wamechukua bunduki mbili.
Mbili.
Ambia wabize hao babandu barobiwe ngapa man. Ambia waite hao walokabwa.
Hayo roba.
Auliza, miafuna kungena pagati. Ambia sina hatufuni kungena ngapo man. Yaani yule Gagu anauliza mnataka muingie ndani?
Mm.
Wale machizi wanaambia si hatutaki kuingia ndani. Wakati wao wameona, lakini vile taa inavyozimwa, wameona ile taa imezimwa mle ndani eh.
Mm.
Ambia wabize au babandu barobiwe ngapa man. Wale machizi ndo wanakuja mtu mbili. Wakurob nini? Wairobu spam man. It's two spam man. Indoni nyie majita man mrobiwe spam. Mchizi wao sana wauliza, kwa nini nyie machizi mmekabwa bunduki?
Mm. Mm.
Yaani nyie machizi kweli mnakabwa bunduki?
Mm.
Aba mabongo mani man, makleva man. Yaani hawa bongo makleva eh.
Wana akili.
Bunju anambia Mani Kajole vipi? Nikamwambia poa tu, tuwape bunduki zao. Nikamwambia wape matakataka yao hayo bwana. Hao watoto wakikosa wanakaba ovyo.
Oh,
Waweza kusema tuchukue bunduki hizo zikaja kuwa na mashaka si. Au anaambia Bunju anambia au tulize nini nje hapo tuache mizoga. Twenzetu mbio. Mimi na uhakika hapa tukiamua twende mbio hapa tunakwenda zetu mpaka Esuroni hapa mbio. Naambia Bunju wewe achana nao. Wape bunduki. Sasa Mani Kajole mimi nitawapa vipi bunduki peke yangu? Nikamwambia twenzetu hivyo hivyo kwenye kiza. Kachukua mfuko, katiwa zile bunduki mbili zikafungwa mle ndani ya ule mfuko. Alafu tukatoa magazini za zile bunduki.
bunduki.
Tukatoa zile magazini zote mbili. Kutoka tu nje pale, kutoka Bunju tu nje, ule mchizi sema lo mjita man. Lo mnye man anirobile spams. Na mimi nikatoka, kutoka bonge batu bakona ngapa man. Ule mjita anataka kusema sema mchizi wake anambia wewe tula man, vula vala lo mlomo. For check when. Baitate spam wena umjita ndoni baitate spam man. Uyafuna kuteta kakulu ngapa man. Uvale ulo mlomo man. Anamwambia wewe funga mdomo wako wewe. Unataka kuongea ongea sana wakati bunduki zishachukuliwa. Unataka uongee nini hapa? Vala lo mlomo man. Ikabidi anyamaze ule mshikaji kimya. Kumcheki ule mshikaji mmoja, huyu Bunju anamwambiaje huyu sio ule kichaa wake Ngulego huyu. Kumwangalia vizuri kuniona, ameambia wewe na utini urasta man. Wewe ngena street yetu man na uya robu man. Mimi kumuona tu nikamwambia tula mfwetu man. Majita afuna kuturobu tina man. So tina tu tugarobu bao. Hey, bafuna kwa robu nina. Ya. Ukaona lo mfazi wako upi man?
Sasa hataki kusema, mimi namuuliza huyu mwanamke wako yuko wapi?
Mm.
Hataki kusema, nyamaza ki. Na yule mchizi wa kikosi anambia bakona na mfazi, naambia ah, bakona na mfazi mnyema.
Kimya.
Eh? Nikachukua ule mfuko nikamrushia ule mshikaji. Kumrushia kadaka. Ambia masambe nina majita. Baeke ndo wabongomani. Wakachukua bunduki au naona wanaondoka pale pale, nikamwambia Bunju hapa hapa wanakwenda na sisi twenda zetu. Gagu anambia ngojeni hapa niwaonyeshe njia. Nyuma ya banda lake Gagu kumbe kuna sehemu kuna bati, akaenda akalivoboa ile bati kutokea huko tunatokea mtaa wapi?
Wa pili.
Mtaa wa nyuma, kutokea mtaa wa nyuma wazee hao tukaanza kutroti tarati ta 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 oh, mpaka tukaiacha ile NY9. Tukajikuta tuko zetu NY11 tumetulia kule. Bunju anambia vipi zile magazini unazo? Naambia hizi hapa. Anambia hao watakuja kesho asubuhi hapa. Tena watakuja na Ngulego hawa. Hawatakuja peke yao, hawatakuja na Ngulego, atampigia simu Ngulego ndo atakuja naye.
Peke yao.
Kaambia mimi leo sirudi Rylands, si usiku sasa hivi ishakuwa usiku, siwezi kwenda kuingia pale kwenye ile nyumba. Ishakuwa saa 7 hii. Mimi nalala hapa kweli Babu Sefu, nikatoa kokteli langu pisi lilobakia kule.
Hapa hapa.
Maana sikuvuta, naenda kuvuta tu, ikabidi nilipige nyundo.
Ulipiga nyundo.
Nikaliwasha mle ndani, nimetulia ndani nafikiria. Da, inakuwaje?
Mm.
Basi haikufika usiku Babu Sefu, haikufika asubuhi. Ule ule usiku amemtafuta Ngulego baada ya kwenda kuona ile bunduki hazina magazini tu.
Mm.
Wakampigia simu Ngulego. Ngulego asema, ah, masambeni majita. Isekaya la majita bashale man. Anaambia wale wanakaa nyumbani kwetu. Mara nasikia nje huko Ngulego aita. Wena urasi wena. Naambia utini wena inja matambo. Anaambia vuga man, vuga vula mlango man. Nafuna kungena ngani hapo pagati man. Nafuna kungena pagati. Anaambia fungua mlango ndaka niingie ndani. Da, bi mkubwa kusikia hivyo tu, na bi mkubwa akafungua yeye mlango mkubwa. Wewe Ngulego utini busuku kangaga ufuna ndoni. Ah mama man, nafuna kuteta nalo urasta na Mohamed ya. Sikufungua kule uwani kule, si tukaja sitting room pale kwa bi mkubwa. Ngulego kuingia, kaingia pale pale sitting room. Anambia urasta nikelo magazini. Ba majita wam, miarob majita wam, miarob. Naambia wale majita wafuna kuturob tina man, si tu arobu. Naambia wewe na ubongo mani nina. Andiazi nina, ni ayena andiazi nina man. Anaambia eti hajui sisi wakina nani. Labda unahitaji hiyo nyama, anambia mimi sijui nyie wakina nani, sijui.
Mashushushwa.
Hawana hayena nani fisi mimi nyie pengine mafisi, mimi sielewi nyie wakina nani.
Mm.
Basi Bunju tukatoa ile magazini tukampa kuangalia risasi zote zimo. Anambia tutabonana Ngomso man. Naambia mimi na Ngomso ndiye amba Rylands. Ukibuya ngapa urasta nzabuya ngapa ntete nawe man. Yuko nje sasa na machizi ndo anaongea huko kwa nguvu.
Mm. Mm.
Ngomso nzabuya nitete na nina man.
Anamwambia nani?
Anatuambia sisi yani kesho nitakuja niongee na nyinyi.
Mm.
Nikamwambia moja brother. Hao anaondoka na machizi wake saa 9 usiku. Bunju anawachungulia kwenye michongoma, huyo anaondoka nao anawapa magazini. Anaambia nina man, anawaambia wale machizi wake, nina man, mwabonile bongo mani, ubongo mani, i dangerous mda kwetu.
Mm.
Wabona bapuma pa East Africa wangena ngapa man wafuna imali ngapa.
Wametoka mbali huko Afrika hapa.
Wanakuja kutaka hela hapa, wanakuja kuifuata hela. Dangerous bongo mani man. Mwabonile mabongo mani ayako mani. Wenye wanakuwa wanahitaji ayako mafransa mabongo mani. Yani bongo mani sio mtu ambaye hana namba.
Mm. Wote wana namba.
Bongo mani wote wana namba hawa. Huko kwao huko wanatumia bunduki kubwa, hizi bunduki zetu hawatumii kwao. Huyo anaondoka nao. Ambia Bunju, tuanze tukavute unga ndani rafiki yangu. Hapo Babu Sefu huyo kutwa nzima tulivyohangaika, nimekula mara hii.
Moja tu.
Yaani nina njaa kama fisi lakini bado eti navuta unga. Mwenyewe alikwenda nikacheua ndani. Cheua kinoma noma. Bunju anambia manika.